Njombe, nyumbani kwa baba na mama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja ya viwanda vya chai. Cha kwanza, chai tuna changamoto, ni global case, ni issue ya dunia, lakini serikali inachukua hatua zipi? Kati ya viwanda 24 tulivyonavyo katika nchi, viwanda 7 vimefungwa. Na viwanda hivi 7, vitatu ni vya Mohammed Enterprises, viwili ni vya DL Group, kimoja tuna ki-unlock. Namshukuru mbunge wa Lupembe, na nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, dhana ya kuamini kwamba wakulima wetu wadogo hawawezi kurun viwanda imeweza kuwa proven wrong katika eneo la Lupembe. Mkulima mdogo aliyekuwa anapeleka chai kiwandani na kutokulipwa alituomba tumpe leseni ya yeye kuendesha kiwanda. Mwanzo alianza kuchakata chai yake na ya wakulima wadogo wenzie, na alikuwa anaifunga kwenye mifuko ya kilo 50. Leo anafanya proper branding na chai yake inaitwa Chai Imara, na ameshaanza kuuza vizuri, na serikali tutamsupport kurun kiwanda chake vizuri. Tutamlipa Do Mercantile investment aliyofanya ili aondoke kwenye kile kiwanda, kile kiwanda kishikiliwe na wakulima wadogo.
Njombe inapendeza.
Nitarudi Njombe, nyumbani kwa baba na mama. Nitarudi Njombe, nyumbani kwa baba na mama.
Nipo na majani bora kabisa kutoka mkoani Njombe, yanajulikana kama Chai Imara. Unaweza ukapata mahali popote Tanzania bara. Chai Imara, the perfect brand.